Kikosi cha Yanga tayari kimeondoka leo asubuhi kuelekea nchini Tunisia wakitokea Dubai ambapo walifika jana usiku mida ya saa 5 za usiku na wakalala hapo nchini Dubai katika hoteli ya Millennium, na tayari leo hii mapema kabisa asubuhi saa 12 walikuwa wameshajiandaa kuondoka kuelekea nchini Tunisia tayari kwa ajili ya mchezo wao wa maandalizi. Kwanza tunasema maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Olympic Rades ambao klabu ya Yanga wameweka rekodi ya kuweza kuwaondoa klabu Africain kwa bao 1-0 lililofungwa na Stephane Aziz Ki katika michuano ya kombe la shirikisho, wakisaka kuweza kuitinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga leo hii mapema wameweza kuianza safari yao kuelekea nchini Tunisia, ambapo wakifika huko klabu ya Yanga wataweza kufanya mazoezi ya kujiweka sawa viungo vyao. Na ripoti kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, yeye ameweza kuweka wazi kwamba wakifika nchini Tunisia watafanya mazoezi ya gym katika hoteli ambayo watafikia na tayari watajiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir. Pia ukiachana na hivyo klabu ya Yanga pia wanatarajiwa wakiwa huko wataungana na kocha Nasruddin Nabi ambaye yeye taarifa zinasema kwamba kocha Nasruddin Nabi alitangulia mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo ambao ulifanyika Februari 5 kati ya US Monastir na timu ambayo iliweza kuifunga Monastir bao 1-0. US Monastir mchezo uliopita walifungwa wa ligi kuu nchini kwao, ambapo Nasruddin Nabi aliweza kushuhudia mchezo huo, mchezo uliofanyika Februari 5, ambapo mara baada ya hapo kocha Nasruddin Nabi pia anatarajiwa kushuhudia mchezo mwingine wa mwisho wa US Monastir ambao watacheza na vibonde wa moja ya timu ambayo inashika mkia katika kundi lake kwenye ligi kuu ya Tunisia. Hivyo kikosi cha Yanga kitaungana na kocha Nasruddin Nabi wakiwa huko, lakini taarifa kwa sasa hivi ni kwamba wapo njiani wanaelekea nchini Tunisia kwa ajili ya kuweza kuweka kambi yao ambayo itakuwa kambi rasmi. Ikumbuke mchezo huo unafanyika katika jiji la Tunis, makao makuu ya nchi ya Tunisia, lakini pia na Yanga pia watafikia hapo hapo katika kambi watafikia hapo hapo katika mji huo huo ambao watacheza mchezo huo dhidi ya US Monastir. Yanga inakumbukwa msimu uliopita walivyocheza na msimu huu wa michuano ya kombe la shirikisho walivyocheza na klabu Africain waliweza kufikia katika mji wa pembeni wa Sousse, kisha wakarejea Tunis baadaye kujiandaa na mchezo huo. Yanga wanakuwa na faida ya kuwa na vitu vingi sana wakiwa nchini Tunisia katika jiji la Tunis, kwa kuwa tayari wanayafahamu mazingira ya pale, walikaa mara ya kwanza walipocheza na klabu Africain. Jambo hilo linawafanya klabu ya Yanga kuwa na faida ya kuwa wenyeji tayari na sio wageni kama ilivyokuwa hapo awali, jambo ambalo ni faida kwao kuelekea katika michuano hiyo, kwa kuwa mara nyingi kinachowaponza timu nyingi ni ugeni wa maeneo, kukutana na mazingira mapya, hali ya hewa mpya na vitu vingine kadha wa kadha, lakini Yanga walishakwenda pale, kwa hiyo wanajua wapi waanzie na wapi wamalizie kuelekea katika mchezo huo dhidi ya US Monastir. Kila la heri wananchi katika mchezo wenu, kila la heri Yanga katika maandalizi yenu ya mchezo dhidi ya US Monastir. Taifa linawategemea.